J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Kijiwe cha Karume hapa Ilala kuna wadau wa soka mbalimbali. Huyu hapa ambaye unamuona yeye ni shabiki wa Young Africans. Huyu bwana klabu yake inapatikana mitaa ya Twiga na Jangwani pale. Habari bwana.
Bana, na asante nzuri.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Ezra Kiusa, shabiki lialia wa Yanga, maarufu hapa Karume Masai. Nianze kwa kushukuru kwanza uongozi wangu wa Yanga kwa uweledi waliokuwa nao. Unaona kabisa hii timu ya kamati ya Yanga ikiongozwa na Engineer Hersi wamefanya vitu vya adili. Ndio maana unaona madunduka sasa hivi wanapiga kelele. Maana yake mambo yetu yanafanyika kwa adili. Yaani watu wanaanza taratibu. Hakuna nini habari zinazotoka za ovyo ovyo. Ndio maana umeona Ali Kamwe amesema tulieni tarehe 1 mtaona, na tarehe 1 watu wataona. Kwa hiyo hatuna sasa hivi si habari za kutetezi. Simba wameshavurugwa. Na kutaka kuvurugwa uone kabisa kuanzia uongozi kwamba ulishafarakana hapa. Ndio maana Mo amerudi na Mo anarudi. Yaani wakawa wamebadilishana tu. Mimi sijaona kama kilichobadilika. Maana yake Mo amerudi, kamati iliyokuwepo ndio ile ile iliyorudi. Kwa hivyo bado hajakaa sawa sawa mabwana, ndio maana wamevurugwa. Ndio maana walianza, oh Yanga mnadaiwa, Yanga mnadaiwa. Wamemaliza hiyo tetezi. Sasa hivi wako kwa lawi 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 lawi. Tetezi hizo zilivyopo, lakini sisi Yanga tumetulia. Unamwona engineer ana papara, ni kijana mwenye akili zinachaji. Simba wamebaki wanachama 2500 tu tangia enzi ya marehemu wapo. Kwa hiyo hamna tena wanachama wengine. Sasa hivi sisi tumeweka damu changa, manake kila siku Yanga inasajili. Kila siku Yanga ina wanachama. Sio watu wameng'ang'ania 2000 mpaka afe mtu ndio uingie wanachama wa Simba. Sisi haufi. Unaingia sasa hivi. Hapa nilipo mimi ni katibu wa Yanga tawi la Karume. Nikitaka kusajili sasa hivi tunakusajili wewe mwenyewe na kupeleka pale kwangu, unajisajili Yanga Afrika tayari uko kwenye mtandao. Hata kwenye simu yako unajisajili Yanga Afrika. Hao wenzetu wako 2500 tu ndio wao wameng'ang'ania, ndio kikundi cha watu cha wahuni hichi. Yaani ni kikundi cha watu 2500 cha wahuni. Kinataka kupambania mpira, lakini lazima waingie kwenye mpira wakitaka mambo yaende vizuri. Ndio maana wasikia tunamchukua huyu, tunamchukua huyu, bado ugonjwa uko pale pale. Yaani nasema hivi, hii 20, 23, 24, 25. Tabu iko pale pale. Yanga ina adili sasa hivi. Yaani kwa haya madunuka bado tabu iko pale pale. Ndio unamuona engineer anakuambia, bana mimi sasa hivi sisi hatuna haja ya kusajili. Sisi tunaboresha. Tulishasajili kipindi kile tulivyoenda kuivunja vunja AS Vita. Hapo ndipo tulipohapo kusajili. Nabi akaja kuitengeneza timu. Sasa hivi tunaboresha tu. Tunaangalia nani tuboreshe pale. Labda tumuongezee Mzize mtu. Labda Aucho tumuongezee mtu mwingine, hii nakueleza tu kwa mbali. Unaona? Labda beki mwingine tumuongezee Diarra mtu. Huku kwingine kote safi tu. Hii Yanga bana ya kimataifa sisi tunawaza kwa mujibu wa engineer 2026 tuwe katika vilabu bora Afrika vinne. Ndio mawazo yetu, sio mawazo ya Tanzania. Tanzania sisi hamna timu ya kutuzuia. Kwa nakwambia hivi, kwa engineer kikao chake anakuambia sisi katika vilabu vyetu tunataka tuwe vilabu bora Afrika vinne. Na hii mdogo wangu angalia 20 23 hii na 24. Tulivyocheza na Mamelodi kila madunduko yalianza mnapigwa saba, mnapigwa saba. Mamelodi wenyewe jasho likawatoka na wakatunyang'anya goli letu. Tulikuwa tunaingia nusu ujue. Sasa madunduka wameingia kwenye kombe la Limam Day. Ili kombe la Limam Day sisi tulishafikisha ili kombe. Tulishafika sisi finali. Tunataka, maanake wanasema kuna timu mbovu, kombe dhaifu. Sasa ndio wako wameangukia. Tunataka watulipie nusu finali yetu. Watulipie finali, wasipolipa finali wamezoea mwaka robo, tutawadai watulipie finali yetu, maana sisi tumeacha alama ya finali mwaka tuliocheza mwaka juzi, watulipie. Sasa huku kwa wakubwa waangalie ngoma tunaipiga. Wewe angalia tu huku timu zilizopo. Yanga nini namzuia kufika finali? Kwa hivyo kuna uadili, malengo yetu tuwe kilabu bora vinne Afrika. Tunaenda kujenga ufalme. Yanga inatakiwa ijulikane kiafrika. Na engineer alishasema hiyo. Na uliona wakati Mamelodi inacheza na Yanga, Simba ikasaulika na Al Ahly, ikawa story, waandishi wa habari, magazeti, wanachama, wadau, hata Simba wenyewe wakahamia wanazungumzia mpira wa Yanga. Kwa hivyo hii Yanga sasa hivi imekuwa, Yanga ni klabu bora. Tukaambia madunduka, Mazembe wanatoka kwao huko TP Mazembe wanakuja kushangaa. Kwanza wamekuja kushangaa nini? Wanakuja kujifunza. Ah, wajomba wametupigaje ndani nje? Wakaja kujifunza. Alafu mbona wana mashabiki ambao kila wakienda mkoa wanakuwa wao ndio wana mashabiki tofauti na Dar es Salaam tu, timu ya Dar es Salaam, lakini kila mkoa wakienda wao ndio wana watu wengi.
Mazembe wanakuja kushangaa. Tukiambia Madunduka Mazembe wamekuja kujifunza, wanang'ana, oh, Mazembe wanajifunzaje? Wenyewe wana mafanikio kuliko sisi wamechukua. Lakini wanashangaa hichi kilabu tangia 98 imefika marobo ya makundi. Sasa hivi inaingia robo au tunaingia nao makundi, wanatupiga ndani nje. Wanafika fainali. Wanashangaa kila wakiingia wanakutana kila mkoa jamaa wana umati wa watu. Wanashangaa jamaa wameenda kujifunza Spain jinsi ya kuendesha hizi timu. Wanashangaa, unaona bana. Kwa hivyo nao wamekuja kujifunza na sisi tumekuja kujifunza kwa Mazembe. Hivyo Simba sasa hivi watatusubiri. Tuliwaiga kwa mambo madogo, tumewapita. Maana usishangae mwalimu kila siku wa shule ya msingi anafundisha, mwenzake anapita sekondari, anaenda chuo, anakuwa profesa, yeye amebaki pale anafundisha shule ya msingi na chaki. Anasikia ndio rais sasa hivi. Mama Samia naye alikuwa na rais, alikuwa na mwalimu wake ujue, na anamheshimu. Lakini yule mwalimu kabaki tu, nilimfundisha Rais Samia, ila sasa hivi yeye ndio rais anaongoza nchi. Kwa hiyo itabaki tu Simba wanasema sisi wakubwa, tu namba 7, lakini bado watajifunza kwetu. Sasa hivi sisi ni maprofesa. Wanajifunza wao ni walimu tu, lakini tunaweshapita, tumewapita kwenye level zingine. Na ndio maana ukiangalia kati ya vilabu bora msimu wa 20 23 24, unaona Yanga Afrika iko nafasi ya 3 vilabu bora vilivyofanya msimu, vilivyo perform mwaka huu. Yanga Afrika imo. Unaona? Tukamwambia wenzetu, angalia, injinia anakaa pale anakupigia budget, anakuambia tumetumia milioni 21, tumepata tumetumia budget yetu tumepata milioni 21, tumetumia milioni 22, tuna bii moja tumepata hasara. Lakini kilabu unaona imeenda, uadili wa mahesabu yanaenda, maana tuna watu wasomi wanakuambia hapa tumefanya hivi, tumefanya hivi. Na sisi wanachama, hebu mwambie mtu wa Simba akwambie mwanachama amechangia nini Simba. Injinia anakutangazia kwenye kile kipengele wanachama wamechanga milioni 700 pointi waliokuwa wamekata kadi zao na kulipia. Yaani kuna kipengele cha kati ya ile bilioni 21, kuna kipengele cha wanachama kimetajwa. Sasa Simba waulize Madunduka tangia hao walionani waliochanga 2500 kama wapo waliochangia klabu yao. Utasikia sisi tumepewa mashabiki bora. Wale waliwabembeleza tu, maana kuona nyinyi ni mwaka robo, basi wasiende bure, tuwape tu mashabiki bora maana walijaza uwanja. Kwa hiyo hamna wanachama. Kwa hiyo Simba wajifunze kwetu, kipindi wajifunze, waone tunavyosajili wanachama kila mahali. Yaani tumeweka peupe. Hamna maficho. Tunajua wameshagundua kwamba mwanachama anaweza kuifanya klabu. Tukikwambia tunamzuia Aziz Ki, ni pamoja na mimi mwanachama, maana na hela yangu nimeshaiweka. Na hela yangu. Kwa hiyo naomba kwanza wadau wa Yanga waliopo hapa ambao hawana kadi, wawe na kadi kama ya kwangu. Ngoja mwandishi wa habari uwe nani hivi, maana yake Yanga bana bila kadi uendi. Yaani usije ukang'ang'ana mwana Yanga hapa ukasema oh mimi Yanga alafu hauilipii klabu. Naomba kabisa na mimi niitoe ya kwangu, niitoe kwenye habari kwa ndio kadi zinahifadhiwa kama karanga hizi. Unaona bana, hii ni kadi ya Yanga bana, Sports Yanga hii. Hii kadi bana raha yake nitoe mafanikio mwandishi wa habari kwamba hii kadi ukienda hata hospitali ya Aga Khan ukadaiwa 100,000 ina 40%, maana yake unalipa 60,000 unatibiwa. Hii kadi haina haja ya kununua tena kadi nyingine kwa tunaenda kuchukua tiketi. Unaenda na hii kadi NMB, unakata tiketi yako, unaenda na hii kadi wanaingiza tu, mambo inakuwa mazuri. Kwa hiyo hii kadi ina faida, na kwenye Yanga ina salio unarudishiwa, kama vile unakuwa mwakala labda wa Tigo Pesa au M-Pesa. Kuna kitu anakuambia baadaye tutakupa commission, ina commission hii. Na kwa hapa kuna watu waliokuja kuidhamini Yanga, watu wa simu wale wanapewa simu ya mikopo wale. Sasa hivi ni wananyo wamekuja kuidhamini Yanga. Wamekuja kuwa wadau wa Yanga. Wametoa milioni 10 wale wamelipa. Kama hujui Samsung ile zinazokopeshwa. Katika milioni 10 wameshatia hela wale. Wajomba wale ukiwa na kadi nao kuna hati punguzo ile simu. Haya mambo ni mazuri. Kuna watu wamekuja na pikipiki wanaitwa Hero. Wale Hero wameleta pikipiki zao. Ile pikipiki inauzwa milioni 2,700,000. Ukiwa na hii kadi unatoa milioni 2,500,000, mambo yanakuwa mazuri. Sasa wewe kwa nini usiweke hii kadi? Hii kadi bana imekuwa kama ATM hii. Kwa hiyo Yanga raha sasa hivi, Yanga tamu. Na hapa Karume tumeanzisha tawi inaitwa Yanga Tamu. Yaani kila Yanga tamu saa 11 pale kwenye jiwe letu la msingi Yanga tamu. Unakunywa kahawa, tunaangalia mema waliotutendea kina engineer. Kwa hiyo Simba ukiwauliza utabaki wanasema oh hawasajili, oh Yanga wamefungiwa. Hizo ni mbwembe, Yanga hawajafungiwa wala wasajili. Hamna, yaani angalia kampuni unasema inadaiwa, alafu ndio imekuongoza. Imechukua ngao, Unashangaa tu imechukua kombe la bingwa, wamechukua kombe la Tanzania bara, wamechukua kombe la nini la Federation. Alafu wewe unasema tu hawa wanakuongoza. Alafu ni timu bora ambayo inaonyesha pichi kwenye chini. Mpira unapigwa, yani unakuwa mpira unasikia burudani ya mpira na timu inafungwa. Unaona burudani, una timu Simba wakienda wanashikilia mioyo. Unakuwa mpira kande, wamepoteza ile kule lao nani, pira lao ile pira biriani halipo tena. Limebaki pira kande. Kwa hiyo mwandishi wa habari, natumia nguvu kubwa hivi ili hawa madunduka wanisikie, wanielewe kwamba hivi Yanga sasa hivi ndio klabu tamu katika vilabu iliyokuwa tamu. Ni klabu ambayo inajielewa, ni klabu ambayo iko kwenye maadili. Na hivi tu nikwambie mwandishi wa habari, tunaenda na sisi matawi ya Karume, sio matawi ya Ilala yana mkutano wao leo. Yanaenda kutathmini kwamba injinia akasema nini, tufanyaje kumsupport injinia. Haya ni matawi. Wenye viti tu wa matawi yote yaliyoko Ilala. Ilala ujue ndio Dar es Salaam. Na ukihitaja Dar es Salaam ndio umetaja Tanzania. Tunaenda kutathmini nini kafanya injinia, wamesema nini, tufanyaje kwa nguvu yote sisi matawi kuwaunga. Sasa hawa madunduka hawana mfumo, utakuta kitawi chao hichi hapa, unakiona pale. Na kingine kiko nyuma. Wana matawi mawili hapa. Sasa hapa haina hata mita mbili. Matawi mawili. Kwa hiyo mgogoro kuanzia huku chini mpaka huko taifa. Ndio maana kuna timu Mo sasa hivi na kuna timu Mangungu. Mangungu ana ofisi yake hapa na Mo. Hawatafanikiwa. Mo anataka aweze, Mangungu anataka Mo ashindwe. Hawatafanikiwa, waungane, wawe kitu kimoja, wataweza. Ndio maana nakwambia hapa kuna matawi mawili. Kuna tawi ya Rais Popo, kuna tawi Rais sijui nani. Kwa hiyo katika haya matawi mawili waanze kwanza kurekebisha hapa. Alafu huko mbele watafanikiwa. Hii tunawasaidia tu kwamba hivi uongozi usipokuwa salama hata timu haitakuwa salama. Maana yake hivi mpira vitu vinne, ndugu yangu, nimalizie kwamba hivi uongozi bora, timu bora, wachezaji bora na mashabiki bora. Sasa wenzetu wana timu wana kichwa kimeisha, maana yake uongozi bora hawana. Hichi kiwiliwili kimekufa, maana yake timu hamna, mashabiki bora hamna, wala pichi hamna. Kwa hiyo hivyo vitu sasa wazingatie. Na waambie wana Simba, angalieni hapa kichwa kimekufa, muwe na uongozi bora ili timu yenu iwe bora. Msipokuwa bora hapo kwenye uongozi, timu haiwezi kuwa bora. Mimi niache hivi kwamba hivi Yanga ni nzuri, uongozi wetu ni bora, mashabiki wake sisi tuko bora, pichi yetu iko bora, mpira unavutia, na wachezaji wako bora. Ili tutakuja sasa hivi tutakata rufaa. Hii kombe waliopewa na zawadi waliopewa kwamba wao ndio mashabiki bora. Sio mashabiki bora, mashabiki gani wana ugomvi hawa? Kila siku wanalama tu Yanga hapo wanatumiza, Yanga wanatumiza. Bana wape wengine maana nisije nikamalize.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.